Nchi hii ina uwezo. Kama tuliweza kununua magari ya washawasha, narudia, kama tuliweza kununua magari ya washawasha 777 ambayo ni 50 tu yalitumika kwenye uchaguzi, na gari moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimegugo kwa Alibaba ambao ndio wanaleta magari, gari moja lina gharama ya shilingi milioni 200, milioni 200, 150 mpaka 400, lakini tuchukue wastani wa dola 300,000 kwa limoja. Ina maana kwa magari 700 ni dola 210,000,000. Ukizipeleka kwenye hela za Kitanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bilioni 420. Bilioni 420, Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 420 kwa kata 3990 tulizonazo Tanzania nzima, na ambulance ambayo ambulance moja nimegogo vile vile ambayo tena ni advance inaenda kwa shilingi milioni 105. Ukigawanya Mheshimiwa Mwenyekiti, ina maana kila kata hapa Tanzania ingepata ambulance.
Nasimama kwa kanuni ya 68(7) kuhusiana na jambo lililojitokeza mapema wakati Mheshimiwa Suzan Lyimo alipokuwa anachangia, lakini pia sambamba na kanuni ya 64(1a ambayo inazungumzia kuhusiana na kutoa taarifa ambazo si sahihi, lakini pamoja na kanuni ya 63(4 mpaka 5 ambapo nataka mimi nithibitishe sasa kuhusiana na hizo taarifa ambazo amezitoa Mheshimiwa mbunge kwamba si sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Suzan wakati anachangia alizungumza kwamba kuna magari 777 ya washawasha ya polisi yameingizwa nchini, na mimi nikiwa kama naibu waziri wa mambo ya ndani, taarifa za uhakika ambazo ninazo ni kwamba ni magari 32. Lakini pia akazungumza kwamba magari hayo ya washawasha hayo aliyosema yeye 777 hayana umuhimu wowote, lakini mimi nafahamu magari haya yamesaidia sana kuimarisha amani wakati wa uchaguzi, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyozungumza kuna mazungumzo yanaendelea kati ya Jeshi la Zimamoto na Jeshi la Polisi ili magari haya yafaa yaweze kutumika, magari haya ya washawasha yaweze pia kutumika kwa ajili ya shughuli za kuzima moto. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo pia nalithibitisha ni kuhusiana na gharama. Amezungumzia kwamba gharama za magari haya ni shilingi bilioni 420. Kitu ambacho sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo wako kwa mujibu wa kanuni, ikiwa mbunge huyu ambaye amezungumza ametoa taarifa hizi si sahihi kwa maeneo haya matatu ambayo nimeyachambua, ni hatua gani anapaswa kuchukuliwa?
Mheshimiwa Waziri ameomba mwongozo kwa kutumia kanuni ya 64 A, lakini ameongeza vile kanuni ya 63(1). Kwa bahati mbaya muhusika Suzan Lyimo hayumo mundani. Kwa hiyo na jioni ataporudi, mwongozo wangu kwa Suzan Lyimo aweze kufuta maneno yake, au kama hatakaweza kufuta maneno yake alete uthibitisho ndani ya bunge hili.